Leo hii nataka ukuja kwa Miguna. Miguna, umezunguka Kenya, umetusi Raila mpaka imefika mahali umeanza kulia huko airport. Sijui hey, serikali kwani ni wewe peke yako umewahi kuwa kwa opposition? Hata Matiba walikuwa kwa opposition. Wacha wewe mtu una faida nyoko. Kenya tunataka watu wawe na amani. Hata serikali yenyewe inajua mpaka kuwe na opposition. Sasa wewe hujulikani uko kwa serikali ama uko opposition. Nataka kuambia Miguna hivi, kutusi Uhuru, kutusi Raila haiwezi fanya Ruto akupee kazi. Na nikuambie Ruto, mtu mwenye anaamini ni Raila hata kuliko wewe. Wakati ulishikwa hapa ukilia airport, Ruto alikuwa deputy president. Ruto alikuwa kwa serikali. Ruto amekuwa kwa ODM, anajua tabia zako. Anajua we ni mtu huwezi kaa na mtu yoyote. Wewe unavaa kazumani hapa unafikiri sisi tutakuita Muislamu? Hiyo ni upuzi. Na nataka kuambia Wakenya kimtu kama hii, mtu ambaye amesomezwa na community, umekuwa na mandigiri ya upuzi. Hata ulisoma masomo au ikakusoma au hauna maana. Sasa kama mimi mlemavu ndio nalipa ushuru, wewe hauna wakati hata wa kufanya kazi, hata kuwa mwizi uende jela, serikali ipate kakitu yako. Acha kuwa kila siku unazunguka huku Raila asaidii. Kwani Raila unataka kupea mtoto? Hakuna matuzi hata moja hujaita Raila. Raila si Mjaluo, Raila ni Linda. Na kama Miguna wewe unafikiria kutusi Raila kuna kitu utangeni Kenya, hakuna. Kama unafikiri kutusi Raila na Uhuru, Ruto atakupea kazi, hawezi. Ruto anakujua tabia zako. Ruto anajua hakuna kazi unaweza fanya kama mtu mzima, mtu ambaye anajiita wakili, huwezi kaa kwa ofisi ufanye kesi hata moja, Wakenya wakuone umesaidia. Ni nini unasaidianga Wakenya? Tuko na Wamutata hapa, hii anaitwa Okiya Omtatah. Okiya Omtatah hata ndio watu wamchague senator, alijipeana uwakili yake kupigania Wakenya. Si upigania angalau serikali. Hata kama hutaki kuwa kwa opposition, si upiganie serikali tuone kazi yako. Kazi yako ni kuweka tu kitambi, kukula tu juu ya kutusi watu na kuzunguka kwa maofisi ya serikali kuombaomba maminista tu pesa. Ni mtu aina gani? Alafu unakuja hapa kutuambia, na nataka kuambia Miguna hivi, uko na aibu sana. Babu Owino alifanya kesi kama mtoto wa Azimio ama Mkenya kama yule Mkenya mwingine. Koti ikasema Babu Owino hakupiga mtu yoyote risasi. Wewe umekuwa njanji, umejua Babu Owino alimpiga risasi. Hiyo familia ndio ilipigwa risasi. Umewahi, lakini huwezi pata kitu ya kuwapea. Wewe ni technical mbega. Na nataka kuambia Wakenya, Wakenya wanaonanga Miguna kama mtu. Mimi kwangu huyu nilimsoma nikaona hii ni bure kabisa. Wewe ni mtu wa kuongelea serikali, hauko ndani ya serikali, hauko ndani ya Azimio. Wewe ni kimutu tu, uko ndani huko tu. Juzi ukasimama hapa, ukakuja ukaomba kiti ya gavana. Ulitusi akina Mike Sonko. Ukasema hawa ni watu wa Mandawa. Hauna akili. Mtu anasema amesoma, Mike Sonko wa Kenya wakamchagua, hawakukuchagua. Ukasema Kindaro ni mjinga sijui nini, Wakenya wakamchagua. Kwani wewe huwezi kaa chini ujirudie, ujiulize wewe unateteanga nini? Kama uko kwa setani, uko kwa setani. Wewe huwezi karibia kwa Mungu. Na nataka kuambia Miguna, hiyo matuzi yote umetuzi Raila. Utakuwa unamtuzi, tunakutusi takataka wewe. Unatuzi Raila, tunakutuzi. Njoo hakuna kitu. Wewe ni wakili, hata ukienda kotini. Leo hii nimeita Miguna takataka. Enda koti. Nikuja hata sitaweka lawyer. Ndio ujue wewe haujakuwa akili yako. Afadhali kuwa mlemavu wa miguu kuliko kuwa mlemavu wa akili kama hii Miguna. Ndio kila asubuhi kama hujatusi Ruto, kama hujatusi Raila, unasifu Ruto. Yule Ruto unasifu hawezi kukupea hata kazi ya watchman, kwa sababu anakujua ukizaa ingia ile utatoka naye ni hiyo serikali utaiharibu yote. Kama ungeenda nje wewe, hii Kenya ingechomeka. Na ndio watu waligundua kumbe huyu ni maskini anagonganiza watu wauane. Ulikuwa unafikiri Raila ni mjinga? Ana watu kama sisi tuna akili. Sisi tuko na familia, tuko na mali. Ndio tulisema hutaapiza Raila, tukasema hii ndugu iende. Ukaenda, si Raila, ni wafuasi wake. Sio ndio tulisema uende. Na kama wewe ni mwanaume, ulikuja Meru ukasema huwezi tishwa na mlemavu. Mbona hukufanya hata mkutano wapi? Ulijaribu Meru kusimama ukisema ni mlemavu.
Nilikukimbiza kama paka. Hata hapa si ulisema ati hii serikali kama Raila angechukua serikali singekuja Kenya. Hata saa hii mahali utakuwa unafanya mkutano utuzi Raila, hapo ndio tutakuwa tunaanzana na wewe. Kenya tunataka mtu wa kukosoa serikali na njia ya heshima. Kenya tunataka watu wa serikali waongeleze Raila na njia ya heshima, kwa sababu hii kazi ya AU si ya kumpeleka mbinguni. Ameenda Kenya raundi 10. Saa haka kakiti ya AU ndio mnasema hey, Raila asaidiwe. Raila hata akitaka 1,000 moja. Na niambie watu wa Kenya Kwanza, kuna kitu hamjui. Raila saa hii akiambia wafuasi wake hana pesa. Hii tu pesa mumeomba juzi, mnashika, unaona president anashika kibao kama mbula ile ya Safaricom hivi, akiomba mbega anaishika hivi ndio usaidiwe. Raila akitaka pesa hawezi enda nje kuomba, anaambia wafuasi wake ndio hiyo till, kila mtu aweke mia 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 moja, tunachangia Raila bilioni 100. Sasa ni nani mnacheza na ndamu yetu nyinyi? Sisi ni watu wa Raila ndamu. Na nataka kuambia Miguna, na niambie mtu anaitwa Babu Owino. Babu, wewe ni kijana. Huyu nugu hajawahi simama hata kiti achaguliwa na mtu yoyote. Ni mtu anasemanga amesoma ati huyu nini. Babu Owino aliomba kiti ya Embakasi amechaguliwa, akaomba tena akachaguliwa. Sasa huyu mtoto mdogo hivi unashindana naye, umsaidie na nini? Kwa hivyo nataka kuambia Miguna, toa kofia ya Islamu. Islamu ni watu wako na heshima. Islamu si watu wa kuropoka. Islamu si watu wa kutusiana, tumezaliwa na wao maua. Islamu ni watu wa kuweka amani. Na sisi kama Wakristo hatutaki kuona mtu anavaa kakofia. Na Waislamu nawaambia mkemee hii setani. Namba 2, hii yote unapingana ya kutuzi Uhuru. Ulituzi Uhuru kutoka miaka yako yote ukifikiria matuzi iko na kazi Kenya. Hiyo serikali ya Uhuru na ilikuwa na Ruto ndio walikuambia wewe uende nje. Kama ukumbuki, Ruto alikuwa deputy president na tabia yako ndio alikupeleka nje. Saa hii ndio president wa Kenya. Karibia State House ndio ujua hujui kitu. Kwa hivyo matuzi ile unatuziana ni yako. Na ile swali lingine mko naye mniulize, hii ni takataka, ni mtu useless, ni mtu hata watu wafuasi wa Raila usije ukaweka kitu ya Miguna hata kwa akili. Na naambia Obinna bana, usio unaita nugu kama hii inakuja kutuzi mzee hapo bana. Obinna wewe tunakupea kwa heshima. Acha kuita nugu kama hii inakaa unacheka akituzi baba. Si tunaumwa. Tujawahi tuzi Ruto sisi, matuzi ile mnatuzi Raila hapo. Mnajisifu, mnaziunga serikali takataka. Bullshit.